Simamia TV na Simamia.com mjadala kwa mara nyingine tena. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini pia niko na Mwafrika ambaye tutakuwa pamoja katika mjadala wa siku ya leo na tukidadavua kabisa kinagaubaga, lakini komenti yako ni ya muhimu sana. Mwafrika,
Naam, naam, naam.
mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa, niambie.
Leo tuna issue kabisa nyeti, nyeti kabisa ambayo kiukweli tumeona kupitia mitandao mbalimbali ikiripoti mwanamdada mmoja nchini Rwanda kuolewa na washikaji wawili, wanaume wawili, namaanisha yani wanaume wale magentleman marijali kama mimi, marijali kama mimi kama unavyoniona, akivaa t-shirt nyeusi kama yangu nini, kidogo, tunajua wanawake wanapendaka sana wanaume
Mm. Mm. Yaani wanaume wawili. Magentleman. Mm. Mm. Wameoa mwanamke mmoja. Mm. Misuli misuli nini? Sisi tusiokuwa na misuli tuna kazi.
mtapata tabu sana na mtasubiri sana.
Eh.
Lakini ishu kama hii ni kwamba wengi sana wanashangaa, maana mara nyingi sana wamezoea kuona wanaume ndio wanaokuwa na wanawake wengi, ila hiyo ni official, japokuwa kuna baadhi ya watu wana mahusiano na watu wengi lakini hawajionyeshi wazi, ila hii imekuwa wazi.
Mm. Wengi. Mm. Mm.
Mwanamke huyo anaitwa Mary Josiane kutoka pale nchini Rwanda, ambaye ameolewa na mapacha hao wawili marijadi kabisa ambao wameridhia na wao, halafu pia ni mapacha, lakini kuna tabia za mapacha.
Mm.
Tabia za mapacha unakuta pengine huyu akinunua nguo ya hivi na mwingine anataka akinunua sijui gari la hivi na mwingine ananunua la vile, akijenga nyumba ya hivi na huyo, na vitu vingi vingi wanashare, wanakuwa wanashare kwa namna hiyo.
Mm. Kama hiyo. Mm. Mm.
Hii naweza nikasema ni upendo kwa sababu unaangalia wanakaa miezi 9 tumboni wako pamoja, wanazaliwa siku moja, wanatofautiana tu masaa yale nini, lakini sasa hivi kwa familia ya namna hii tunaihitaji
Hata wa kiume huwa wanaumwa wote mara nyingi. Mm. Mm. Kwa familia ya aina hii inafahamika kama polyandry, na kwa Kiswahili unaweza kusema ni ile hali ya mwanamke mmoja kuolewa na zaidi ya mwanamume mmoja, yaani anakuwa na wanaume ambao wanaanzia wawili kuendelea mbele.
yaani wawili watatu
Kwa hiyo inafahamika hivyo, lakini wengi tulizoea kuona ndoa ambayo inaitwa polygamy ambayo ya mwanamume mmoja kuwa na wanawake kuanzia wawili na kuendelea mbele.
wanawake Pengine sasa tukiangalia hawa jamaa kwa mahojiano ambayo wamewahi kufanyiwa, wanasema wao wameridhia kabisa na wanaishi vizuri.
Mm.
Mwanamke pia naye anasema wanaishi vizuri, lakini kwa historia fupi tu mtazamaji, ambayo unatakiwa kufahamu kwamba huyu Mary yeye alikuwa amedeti na pacha mmoja na yeye alikuwa anaamini yuko mmoja, lakini siku nyingine anapita barabarani anakutana na pacha wa pili, akamchukulia ndo yule yule mpenzi wake.
Mm. Mm.
Unajua zile shobo za kimapenzi na nini.
Mm. Mm.
Tunamkumbusha pia mtazamaji, tuko kwenye mwezi wa makopakopa, maravidavi.
Mm. Maravidavi. Mm.
Basi akamshobokea na jamaa mshikaji nini, akaona ameshobokea na akakausha, yani akajifanya ndo yeye akajifanya ndo yeye.
Eh, kwa nini kwa nini avunge? Eh,
Basi Mary naye akazama kwenye dimbwi la mapenzi na yule mshikaji wa pili, umeona,
yani kuanzia Doto na Kulwa
mdogo na mkubwa, yani Kulwa na Doto, akadeti na wote sasa, deti na wote sasa.
kwa alikuwa hajui.
Mwisho wa siku anakuja nakutana na wote hawa hapa, kumbe wao ni mapacha.
Eh, wote
Sema jamani, mimi si hapa sijui Kulwa ni nani, sijui Doto ni nani.
kwa mjui, yani akimwangalia, yani yuko wapi, yuko wapi, hata akumbuke hata busu lile ambalo alipiga akiangalia waelewi.
Akiangalia wanafanana hapo ndo sijui sasa, lakini ni maelezo yake anasema.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku wakaridhiana kuoana wote. Kwa hiyo washikaji wakamchukua kwenye nyumba moja nini, wanaishi nyumba moja. Tunakumbuka kule shuleni tulifundishwaga ile, kuna kile kitabu kinasema Three Suitors One Husband.
Sasa hii tunahitaji hii tunahitaji
Hii tumwachie mtazamaji mwenyewe.
Tugee jina inaitwaje? Ukiachana na ile Three Suitors One Husband, hii itaitwaje?
Hii itaitwaje?
Mm.
Pia unaweza ukatuambia wewe mtazamaji. Lakini sasa tunapoangalia kitu kama hiki, umeona?
Mm.
Tunaona kwenye ndoa ambayo unakuta ni mtu mmoja na yani mwanaume mwanamke bado wana zile umezikua
Teke gumi kichwa. Eh.
wanaishi wawili tu, mara mashangaa mtu anapigwa kubwa, jino moja limetoka, mnakutana pale barabarani, dada yangu vipi?
Eh. Mm. Mm.
Wewe acha tu, unajua pale nyumbani, si unapajua pale nyumbani, napajua vizuri.
Mm. Mm.
Yani pale ukipita kuna tiles zile, zimefanya nini sasa tiles?
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nampelekea mume wangu maji bafuni nikadondoka, ndo jino moja likatoka. Kumbe uongo, yani kapigwa kitu kitu kizito, umeona?
Uongo. Kitu cha kutosha.
Sasa hawa jamani wawili wanaishi na mwanamke mmoja.
Mm. Mmoja.
Umeona? Kuna wakati mwanamke amenizingua, yaani tunaashumu mimi naye ndo mapacha sasa.
Mm.
Umeona? Amenizingua mimi nikamwasha kibao.
Kibao.
Vipi wewe? Hauwezi ukaja ukani hii imekaaje kwa hawa jamaa? Haitoleta madhara kweli au ndoa za namna hii hazina madhara?
Yaani unajua Uncle G, inakuwa ni ngumu.
Mm.
Yaani mimi na wewe mapacha tuashumu.
Mm, mm, mm.
Tumeoa mwanamke mmoja. Tuko naye ndani.
Kwanza kabla hujajibu unaweza, yaani
Mimi yaani jibu ni moja tu, mimi siwezi.
kwa sababu mwenyewe siwezi.
Mimi siwezi, mimi siwezi. Yaani mtazamaji sikuongopei.
Uzalendo utanishinda.
Hapana, hapa na mke wangu tu labda mmoja, lakini vile vile nikiona tu messages vielele nitaanza maswali nini?
Mm. Unawaka.
Lazima niwake.
Mm.
Mbona umechelewa kurudi nyumbani? Tunajijua wenyewe wanaume wa Kiafrika tulivyo, hatunaga salamu mara nyingi.
Mm. Sio yale mambo ya kizunguzungu kwamba I don't care nini namna gani Ulikuwa unaendelea kujibu madhara sasa yanayoweza kutokana na ndoa ya namna hii.
So jamani wewe sijui hata wadada mnajua. Mm. Madhara unajua ni mengi kwa sababu mpo wawili wanaume, mke wenu ni mmoja.
Mm.
Yaani mimi natoa tu picha. Kuna mwanamke labda mimi nampenda mtaani, lakini mwanamke huyo huyo hakuniambia kwamba ana mtu wake mwingine. Huwa wanawake wana tabia kutuaminisha uko peke yako, yaani ni wewe tu.
Mm. Ni wewe tu baby. Baby, baby, baby.
Tunaelekea Valentine, tunajua maneno yao, ni wewe tu.
Zawadi ya Valentine Day.
Na mimi najiachia fresh, natoka naye nini.
Mm, mm. Mm.
Sasa siku unamkuta na jamaa mwingine, nakupa hivi niende pale, namkuta na jamaa mwingine wamekaa nini, wana relax yani katika mazingira siyaelewi, au wanaingia hata nyumba za wageni zile.
Yuko na mm.
Ule kule huwa mtu na dada yake hawaingiagi kule pagumu kule kwa Kiafrika Afrika tuelewagi hilo.
Nyumba za wageni zimebadilishwa matumizi. Zimebadilishwa matumizi.
Hebu angalia kinachotokea ni
Mm. Kitu kapigwa ile mtu kaumia hapo.
wewe mkwaje bichwa. Sasa ndicho kitachowakuta hawa, kwa sababu mmoja wapo akikorofishana na mwanamke, unajua pia labda umetaka, umeomba mzigo
Mm. Hapo sasa nimekuelewa. Yaani
umeomba alafu unaambiwa
yale mambo ya ndani sasa. Ya.
wanaweza kazidiana hawa jamaa mwingine ndio hivyo yani chali.
Mmoja anapiga show ndefu, mwingine kumbe inawezekana.
Sasa italeta shida hawa, atapezi upande mmoja yule mwanamke kama ilivyo kwa wanaume.
Halafu Mwafrika, wewe ni mwanaume mwenzangu. Hebu tusemezane hapa.
Mm, mm, mm,
Sawa? Wale washikaji wanahojiwa pale wanasema, unajua kama nizamu ya Mwafrika leo tunachukulia mfano yani au tukisema Mwafrika sasa watasema ndo sisi na sio sisi tunachukulia.
mm. Sio sisi wanajua, wewe tuendelee, sio sisi.
Yaani basi tuseme Kulwa.
Kulwa Kulwa zamu yake.
Kulwa leo ndo zamu yake nini? Kitandani. Unaona?
Kwa hiyo wewe hata kusikilizia kwenye dirisha hivi nini, kuchungulia kwenye mlango.
Sikiliza sasa jamaa anasikia kwamba anaingia Doto inabidi aende chumba cha pili.
Blaza, ni pagumu.
Eh? Hii au tuachane na hapo.
Mm.
Sawa? Mwafrika kuna sasa hivi wanatueleza kwamba wanaenda kupata mtoto wao wa kwanza first born. Atakuwa mtoto wa nani?
Mm. Sasa hapa ndo mtihani ulipo.
Eh? Atakuwa mtoto wa nani?
Hapa mtihani ulipo.
Hii haitoleta ugomvi kweli?
Yaani hapa kwa wanaume pagumu.
Mtoto wangu bwana, wangu, wangu. Au wakigombana baadaye.
Yaani mfano tu, unajua mtu ameoa, yani mwanamume mmoja mwanamke mmoja, wanagombana na wanaachana. Sasa hawa wamegombana, yani mmoja akagombana na mwanamke, yani wakaachana.
Au wakaachana.
Hivi inakuwaje yani?
Lakini Mwafrika, hebu turudi kwenye tabia za mapacha.
Mm. Mm.
Unajua tabia za mapacha wana upendo sana, lakini wakigombana wanagombana sana.
Mm. Mm.
Hebu tunaweza tukawa na historia fupi tu kwa hapa pa Afrika ya P Square, Paulo na Peter walichokifanya, wakagombana wakazinguana.
Afrika historia ipo ya P Square, Paulo na Peter. Ilivyotokea. Lakini walikuwa mabesti kweli na waliteka dunia, sio Afrika. Walijulikana duniani kote.
Kote.
Walikuwa na walipata pesa, umaarufu mkubwa, vitu kibao. Kile baadaye wakaja wakagombana, kila mtu akawa kivyake takriban miaka kadhaa, ila juzi juzi tunasikia wamekaa sawa, lakini hawawezi akafanya vizuri kama zamani. Kwa hiyo hata hawa mapacha
Hawezi kufanya vizuri kama zamani, lakini pia Mwafrika, kabla hujaendelea, ujue watu mkishagombana hata mkirudisha uhusiano hauwezi ukawa ule.
mm. Mm. Mm.
Lakini pia ukiangalia ugomvi wa wale haukuwa mke brother, haukuwa mke.
Mm.
Ulikuwa ni mambo mengine kikazi kazi.
Haya ni mambo ya kikazi.
Sasa unajua love, yani mke.
Lakini kumbuka mke anauma. Mke anauma. Yaani mke, mtazamaji usione naongea kwa hisia.
Mke.
Mtu anagombana na mama yake, baba yake, kaka yake, mdogo, mtu anamuonea wivu hadi mdogo wake.
Wanakaa wanasuluhisha. Kwa unafikiri wewe mwenyewe pale unamkuta mdogo wako yani tabia zake kama uzielewi, ushemeji sana
Sasa yaani amfanyi chochote. Ndio maana watu wanasema hivi, Mwafrika mkabidhi pesa
Ila sio mke.
ila sio mke. Yaani nipelekee mke wangu sehemu fulani. Blas, kama mke wako ni mzima na huyo ndugu yako ni mzima, mwana kulifind, mwana kuligeti.
Mwana kuligeti. Mwana kulifind, mwana kuligeti na utaligeti.
Mwana kuligeti. Una utaligeti. Kwa hiyo kinachowakuta hawa mapacha, yaani sijui kwanza wana mioyo ya chuma hapo chini. Hawa wana yaani
Tuwatengenezee sanamu.
hawa watakao baki kwenye historia.
Tuwatengenezee sanamu.
Hawa duniani wabaki kwenye historia.
Sasa sanamu tunaliweka wapi?
Na sanamu watakao sanamu lao hao. Ngoja tutawacholea kibonzo. Hawa inabidi tuwacholee.
Tuwacholee.
Si kama yule mkuu wa wilaya ile wa ile wilaya aliona ile wilaya imeshindwa kufanya vizuri, akawapelekea sanamu.
Au sanamu lao kule Mpanda. Ukaliweka kwenye ofisi na mliweke sehemu ya kitendo angalia.
Ili wakikaa wanaliona. Mnaona kumbe ndo tumefanya hivi vibaya.
Sasa hawa jamaa kwa sababu ni wako Rwanda, inabidi tuwatengenezee sanamu online.
Tutawatengenezea sanamu hawa jamaa. Ila jamaa wana mioyo sana jamani. Tuacheni masiara.
Moyo wa jiwe.
Wana mioyo sana hawa watu. Hivi kushare mwanamke, unajua wanaume kushare mwanamke mmoja ni kitu kigumu sana. Ila kwa mwanamke kushare, kwa mwanamume mmoja kuwa na wanawake wengi ni rahisi.
Mimi siwezi. Hiyo tumeiona sana.
Lakini kwa dunia sasa hivi kwa mwanamke kuwa na wanaume wengi, lakini sio kwa kuishi nao pamoja. Unaolewa,
Brothers. Brothers.
utatengwa na dunia.
Brothers.
Usijaribu.
Brothers, tuko serious.
Ukitaka kujaribu usijaribu.
Brothers, tuko serious.
Usijaribu.
Tuko serious. Lakini Mwafrika, tunamalizia kabisa kipindi chetu siku ya leo na mjadala wa siku ya leo. Hii kidini imekaaje?
Mimi sio shehe, sio mchungaji, sio, lakini hapana, kwa dini ambazo nazifahamu mimi hili halipo kabisa hili.
Alipo. Sasa wao wamelitoa wapi?
Sasa majamaa itakuwa ni utashi wao tu. Unajua binadamu tuna utashi wetu. Pale tunapohitaji kufanya mambo yetu tukiamua. Yaani akili yangu ikinituma mimi nichukue hii chupi nivae kichwani nitembee kama kofia.
Kimeumana.
Nachukua navaa natembea. Kwa hiyo jamaa hawa wamechukua maamuzi yao tu binafsi. Na huenda hawajali kwamba jamii itawachukuliaje.
Itawachukuliaje?
Wameamua tu kuwa hivyo.
Au ndo ile ya kutengeneza trend nini dunia ikuzungumzie, iwazungumzie ni
Sio kwa huku. Mpaka mjamzito anamfanyia mambo. Mtu mpaka ana kabisa anamaliza. Nafikiria ngoji kuna kawaida hapo.
Afu uliona pale kuna sehemu washikaji naona wanambeba nini, namna gani?
Wanakata naye kuni.
Wanampeleka pale wanabeba kuni.
Wanamchumu mmoja chakula huku mmoja.
Mwingine huko mwingine soda, wanamnywesha wote. Afu ladha tofauti mzee.
Ila huyu mmoja kama akiwa ndo show ndo nani wenyewe wanasema
Shobofu. Anapigwa tafu na nini? Show yake mpaka apigwe jeki.
Hapo unaweza kukuta Doto na balaa.
Alafu si kwa nini kina Doto wanakuwa na nguvu sana kuliko.
Na ni wakorofi.
Alafu unajua kwa experience yangu kina Doto wengi wanakuwa na nguvu sana kuliko kina Kulwa.
Wana nguvu afu ni wakorofi.
Kweli kwenye ukorofi mzee.
Wana nguvu afu wakorofi. Kulwa wanakuwaga wapole.
Wewe Kulwa uangalie.
Ila Doto
Kulwa uangalie Doto asije kakunani hapo. Alafu usikute mtoto mwenyewe hiyo mimba.
au sio ya kwao. Hivi sio leo tu jamaa.
Usikute ya Doto hii.
Ya Doto. Huenda kawa Doto. Ila Kulwa ajiangalie.
Bwana. Okay, mimi nimeshazungumza mengi sana, lakini mtazamaji nao na yako ya kuzungumza. Sasa wewe ya kuzungumza, wewe sisi unatuandikia tu pap. Unatuandikia tu pap. Ila anyways tumemaliza. Mwafrika, mimi nimemaliza.
Naam.
Wewe unasemaje?
Mimi mwenyewe nishamaliza. Naona hatuna la ziada.
Sawa, basi tutakutana siku nyingine hapa hapa.
Poa poa. Hapa hapa.